Sana katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa na
Tuoneshe huruma hii kwa ajili ya wenzetu vile vile waliokuwa nje huko. Kama vile leo tunaona hili jengo moja limeanguka hapa Tanzania, lakini kuna majengo mengi kila dakika, kila sekunde yanaanguka. Ukichukulia Gaza huko, Libya huko, kila siku majengo yanaanguka huko, yanaporomosha watu, watu wanakufa ndani yake. Kwa kama tulivyoguswa na hili, huruma yetu juu ya hili na vile vile na hayo vile vile yatuguse. Kwa hiyo nawapa pole wale wote ambao yamewafika haya, Mwenyezi Mungu awe nao pamoja na wale ambao wamejeruhiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponye haraka. Kwa hiyo sasa hivi tunakabidhi vyakula hivi 550 kwa Mheshimiwa Dasi hapa, na vile vile vinywaji mbalimbali tumeleta kwa ajili ya hao watu.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa na uongozi wa wilaya Ilala, tunashukuru sana jumuiya ya Khidmatul Umma kwa kushirikiana na kurugenzi ya dawa BAKWATA kwa kutuletea msaada wa chakula na vinywaji kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wamepata maafa hapa, lakini na wengi zaidi ambao wanajitoa kwa ajili ya kusaidia na kuokoa watu waliofukiwa. Na tokea jana watu wapo ambao wanafanya kazi wanajitoa. Kwa hiyo msaada huu utaenda kusaidia kwa ajili ya vinywaji na chakula kwa watu wote hao ambao wametajwa. Tunawashukuru sana kwa msaada wenu na Mungu awabariki, aongezee mlipotoa.
Siku nikilala lala mauti, hakuna awezaye kuniamsha. Ndugu na jamaa watalia, lakini hata hivyo sitawasikia. Siku nikilala lala mauti, hakuna awezaye kuniamsha. Ndugu na jamaa watalia, lakini hata hivyo sitawasikia. Utakuwa mgeni wa nani wakati kifo kikifika?